Mungu alikuwa anajua ya kwamba kuna watu washaleta kikao na wanataka Daudi akufe. Haleluya, haleluya, haleluya. Na walipokuwa wanafanya vikao, walipokuwa wanasifanya, mbingu ilikuwa inajua ya kwamba huyu jamaa, hawa watu wanampangia. Na Daudi akapeleka kesi mbele za Bwana na akamwambia yeye, Bwana wa sifa zangu, hawa wananipangia, wanatunga kila siku, yale wanaoyapanga kila siku ndio haya. Na Daudi akamwambia Bwana, akamwambia hawa wananipiga vita kila siku. Lakini nikwambie, mbingu ilijua Daudi anawindwa kila siku, na ikatoa solution kabla ya hata Daudi akasema. Wakati changamoto yoyote inakupata, mbingu inakuanga na solution ya hiyo changamoto imekupata. Mungu anakuanga amejiandaa kwa ajili ya kukusaidia. Na Daudi alipomwambia ya kwamba hii ndiyo changamoto yangu na Mungu usinyamaze, wacha nikwambie, hatuoni mahali Mungu anaambia Daudi hiki unachokisema si kizuri. Sikiza, kuna maneno Daudi anatoa katika Psalms 109 ambayo sikudhania na sikutarajia mtu ambaye ametiwa mafuta mara tatu hayasemi. Wakati nilisoma Psalms 109 sikutarajia na sikudhania ya kwamba mtu ambaye ametiwa mafuta mara tatu aseme maneno kama haya. Haleluya, haleluya. Hebu pia Pastor Kamau Mike anisomee na mstari taje, nataka anisomee. Haleluya, haleluya. Sasa sikiza hapa, nataka kumaliza, nilikwambia leo siendi sana. Baada ya hawa kupanga vita na kumpangia Daudi, mimi wakati nilipokuwa nasoma Psalms 109 nilitafakari sana na nikafikiria sana haya maneno, na nilipowaza zaidi kwa deep, kwa undani sana kuhusu haya maneno, sikutarajia mtu ambaye amemiminiwa mafuta hayaongee maneno kama haya. Na njia Daudi aliyoichukua baada ya vita kumlemea na kutangaza mbele za Bwana, hiyo ndiyo njia mbingu ilikuwa imepanga. Kwa maana tunaona katika Maombolezo 9:5-9 kuna watoto baada ya Babilonia ambao mwandishi wa Babiloni, mwandishi wa kitabu ya Maombolezo ambaye ni Yeremia aliandika pale watoto wakilalamika, na watoto hao walikuwa wanasema, na baba zetu wamefanya maovu na sisi tumechukua, wamefanya dhambi na sisi tukachukua yale maovu. Ni kwamba ule aliyetoa adhabu kwa hawa watoto baada ya destruction, the fall of Jerusalem, alikuwa ni Mungu mwenyewe, na alitumia principle ambaye Daudi amekuja kuitumia. Nasema hivi, there was a fall of Jerusalem. Jerusalem ilikuja ikaenda kinyume na Mungu. Haleluya. Na ile ambayo tunaita Babylonian. Kitambo Babylonian, it was a place of peace. Watu walitambua Jerusalem a place of peace. Na ikafika mahali huo mji ukachafuka. Na baada ya huo mji kuchafuka, na kwa sababu hao mababa zao kuna vile waliweza kumkosea Bwana, na ghadhabu ilitumwa kwa watoto wao. Ndio maana baadaye mstari wa 9, Maombolezo 5 mstari wa 9, watoto wanasema baba zetu wamefanya maovu na sisi tumeyabeba, wamefanya dhambi.
Na sisi tumebeba yale maovu, na kuna principle fulani, na hawa watoto kuna mahali walikuwa wamepitia kipindi kigumu ya kwamba.